Asante, mimi naitwa Mwalimu Deus Sefu, katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Ni kweli kuna shida hiyo iliyotokea mwaka 2019 ya shida ya fedha mahala pa kazi kutokufika kwa wahusika. Yaani makao makuu tulituma ile fedha milioni 10,693,000 kwa sababu sisi kila mwezi tunapeleka fedha mwakilishi mahala pa kazi. Kwa fedha kama fedha kutoka makao makuu ilienda, ambayo tunatuma kwenye akaunti za wilaya, wao wana draw zile fedha kwa ajili ya kuwapa wawakilishi mahala pa kazi kwa ajili ya shughuli za chama mahala pa kazi. Kwa fedha ile kweli kama ilivyo kawaida yetu tulipeleka, na nilipata malalamiko hayo kutoka kwenye kamati ya utendaji ya jiji la Dodoma kiongozwa na mwenyekiti Mtungi na katibu wake Mzee Mahundi. Walieleza hiyo changamoto, lakini uzuri changamoto hiyo ilijitokeza vile vile kwenye taarifa yetu ya ukaguzi. Mkaguzi wa ndani aliliona hilo kwamba kuna fedha ilitoka kwa ajili ya kupeleka mahala pa kazi haijafika. Kwa hiyo kwa kutumia taratibu zetu za ofisi tunalihendo kwa kuzingatia miongozo yetu, na limeshafika ofisini kwangu, liko kwenye hatua ya mwisho. Kwa niwaambie tu walimu wa Dodoma, fedha yao watapewa mwezi wa 7 utaisha, watakuwa wameshapokea fedha yao. Sasa taratibu za ofisi sio vizuri kuziendeleza kwenye vyombo vya habari nini nakufanya, lakini kweli changamoto ilitokea kwa mwalimu wetu Irumba aliyekuwa mwenyekiti wa jiji la Dodoma. Fedha zilikuwa misplaced kidogo, katibu wetu wa jiji la Dodoma Bwana Irumba hazikwenda mahala panapohusika, na mkaguzi wa ndani aliliona. Kwa tunalihendo kiofisi, na niwahakikishie walimu na viongozi, yani mwenyekiti na kamati yake ya utendaji ya uendeshaji na walimu mahala pa kazi, fedha zao watazipokea, haitazidi mwezi wa 7. Kwanza niwaambie walimu, makao makuu haijai acha kuleta hizo fedha mahala pa kazi kila mwezi. Ndio fedha tunayoheshimu kuliko fedha zote. Kwa hiyo tukipokea fedha ya marejesho toka hazina, fedha ya kwanza tunayopeleka ni asilimia 15 ile fedha. Kwa hakuna wilaya ambayo haijaipokea hiyo fedha. Hilo la kwanza. Lakini la pili niwasitize watendaji wangu ambao ni makatibu hasa wa wilaya wasicheze na fedha za asilimia 15. Kwa utaratibu waliojiwekea, wengine wakishazipokea huwa wanazitoa kila baada ya miezi mitatu, wazipeleke kama zilivyo. Na kama kuna matumizi mengine, taratibu zipo. Kuna wengine wanaweza kaamua kufanyia ujenzi, kununua labda mabasi kwa ajili ya shughuli zao. Taratibu ziko wazi. Anakaa na wenye fedha, yani wawakilishi mahala pa kazi, wanaandika muhtasari, wanaomba kibali, basi wanaenda kutumia fedha kwenye matumizi mengine. Lakini naomba sheria zizingatiwe. Lakini waandishi wa habari, ni kweli sasa hivi hiyo hali imepungua, sio kama kipindi cha nyuma. Kesi hizo ni chache sana, ni za kutafuta. Na ukiangalia hii 2019, kwa ina maana kwa sasa hivi makatibu naamini asilimia 99 wanakwenda vizuri. Kwa hizi ni kesi za nyuma ambao walikuwa wanafanya kazi kwa mazoea. Kwa sasa hivi kesi hizo zimepungua sana sana. Kwa hiyo ukiangalia ni ya nyuma. Nayo kama nilivyosema tutaisolve. Mwezi huu tutakuwa tumeshaisolve na walimu watapata fedha yao.
Mimi naitwa Prosper Mutungi, ni mwenyekiti wa CWT Dodoma Jiji. Leo tulifika kwa katibu mkuu, huu ni mwendelezo. Hiki ni kikao cha pili na katibu mkuu. Takriban kama wiki tatu zilizopita tulikuja hapa na kamati ya utendaji wilaya, lakini kwa sababu wanachama waliendelea kuniuliza mimi kama mwenyekiti wa chama cha walimu juu ya marejesho yao ya hela kutofika vituoni kwa wakati, na leo basi nikaona na baadhi ya wanachama moja kwa moja ambao ni wawakilishi wa walimu kutoka kwenye vituo shuleni wafike kwa katibu mkuu waweze kupata majibu ya katibu mkuu moja kwa moja juu ya hela zao za marejesho kutofika vituoni kwa wakati. Tuna tatizo moja. Kipindi fulani tulikuwa na katibu wa wilaya moja ambaye sasa hivi amehamia manispaa ya Moshi, amehamia halmashauri ya wilaya ya Moshi, Godfrey Irumba. Katika kipindi chake marejesho ya takriban milioni 10,693,000 ya kufika kwenye vituo. Na kwa kuwa sasa sisi katibu wetu tena, ili tuweze kupata hizo hela ni lazima tuweze kuonana na kamati ya utendaji taifa pamoja na katibu mkuu wa chama cha walimu ambaye ndio waajiri wake huyu katibu wa wilaya, ili niweze kuondoa tatizo hili la fedha kutofika vituoni katika wilaya yangu kwa wakati. Kwa hiyo hata wanachama ambao walifika leo ambao ni wawakilishi wa baadhi ya shule wamewakilisha wawakilishi wenzao wengi ili waje kupata majibu ya katibu mkuu moja kwa moja kwa shule zao ambazo marejesho hayajafika. Wale ambao hawajafika shule zao marejesho yamefika, lakini hao wanadai marejesho ya muda mrefu. Kuna wanaodai miezi 6, kuna wanaodai mwaka mmoja hapa. Kwa hiyo ili wasiseme mwenyekiti ni muongo, na inawezekana hela zetu zipo pale wilayani, Niliwaleta kwa katibu mkuu moja kwa moja aweze kuwapatia majibu ya mwajiriwa wake ambaye katika kipindi chake milioni 10,693,000 hazikuweza kufika vituoni. Hilo ndio litufikisha hapa na tumeweza kuongea na katibu mkuu, na hii inanijengea imani mimi moja kwa moja kwa wanachama kutoka vituoni kwamba hii hela tunayo sisi wilayani ilishakuja na matumizi yake ya kuonekana kipindi cha mwajiriwa mmoja alipokuwepo na akaweza kuhamishwa. Kwa hiyo nilitaka wasikie wenyewe kutoka kwa katibu mkuu wa chama hizo hela zinakuja lini na walimu wanazipata lini kwenye mashule. Mimi lengo langu tu ni moja, kwamba hizi hela ambazo ni za vituo vya wilaya ya Dodoma Jiji zifike kwa walimu wenyewe. Kwa sababu napigiwa simu na walimu wengi wanaulizia, mwenyekiti, marejesho hatujapata, hatujapata. Lakini unakuwa unatambua mwenyekiti kwamba kuna hela zilishakuja na zikufika vituoni. Wewe marejesho yakija unalipa hela za nyuma, wakati kuna hela ambazo zilikuja na zikufika vituoni. Kwa hiyo lengo ni kwamba katibu mkuu aweze kutupatia hizo hela, na leo wanachama moja kwa moja ambao wanakaa na walimu vituoni wameweza kusikia wao wenyewe. Na sisi lengo tunahitaji huyu ambaye alikuwepo ofisini aweze aidha kulipa hizi hela au chama makao makuu aweze kutulipa hizi hela ili sisi tuondokane na tatizo kwenye vituo vyetu. Vitu ambavyo vinadai ni nilikuwa na mfuko hapa, vitu ambavyo vinadai ni zaidi ya 20 ambazo hizo hela hazikufika kwa wakati. Na hela imekuwa ikija, sisi tunalipa hela za nyuma kwa kutumia hela yetu ya sasa. Walimu ni waondolee wasiwasi kwa sababu katibu mkuu amewahakikishia wawakilishi wa mashule haya yanayodai moja kwa moja ambao wako hapa kwamba kufikia mwezi wa saba katikati hela zitakuwa zimelipwa kwenye vituo vyao. Na mimi lengo hilo katibu mkuu atoe jibu moja kwa moja, hizo hela zitakuja lini. Na yeye amesema anaendelea na taratibu zake za kuwasiliana na mwajiliwa huyo ambaye katika kipindi chake hizo hela zikuonekana. Lakini yeye kaahidi kwetu sisi kwamba kufikia mwezi wa saba shule zikifunguliwa hizo hela zitakuwa zimekuja na tutakuwa tumezigawa vituoni na walimu hawatadai tena.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Charles, natokea kituo cha Hombolo, mwakilishi chama cha walimu mahali pa kazi. Ujio wetu hapa tulikuja kwa ajili ya kuja kuonana na katibu mkuu, ikiwa ni swala kubwa baada ya kucheleweshewa marejesho ya asilimia 15 mahali pa kazi. Mimi kama kituo changu fedha hazijarudi toka mwezi wa 11 mwaka 2019, hatujapata hayo marejesho. Kwa hiyo kwa sababu ya kukosa fedha kwa muda mrefu, tuliamua kuungana na mwenyekiti wetu wa wilaya Mr. Prosper Mtungi kuja hapa kwa ajili ya kuja kupata uhakika wa nini anachokifuatilia juu ya hizi fedha. Nashukuru katibu mkuu katupokea vizuri na katupa uhakika kwamba hizo fedha zitapatikana na ni namna gani anazishughulikia kulingana na fedha na huyu kiongozi aliyekuwepo hapa ambaye alikabidhiwa hilo jukumu la kuzileta hizo fedha. Kama kiongozi mwakilishi mahali pa kazi, mimi napoteza uaminifu kwa wanachama wangu kwa sababu ni moja ya jambo ambalo natakiwa kulisimamia kuhakikisha hizo fedha zinarudi kwa ajili ya kuendeleza shughuli za chama hapo mahali pa kazi. Sasa zisipofika kwa wakati, napoteza uaminifu kwa wanachama wangu, na wakati mwingine wanaweza wakahisi kwamba hizo fedha nimezichukua mimi na nimezitumia.
Naitwa Mwalimu Florence Leso, mwakilishi wa shule ya msingi Chinangali. Kwa kweli ni kero, pesa kutokuja kwa wakati haipendezi. Inatushusha morali ya kufanya kazi, na pia sisi wawakilishi tunaonekana kama vile si waaminifu. Kule makazini walimu wenzetu wanaweza kujua zile pesa tumechukua sisi, kumbe sivyo. Kwa hiyo mimi ombi langu ni pesa zifike kwa wakati. Pesa zifike kwa wakati ili walimu wapate morali ya kufanya kazi na wawe na uaminifu na chama chao. Fedha hizi kuchelewa, kwanza kwa walimu wengi imeondoa uaminifu na chama, kwa sababu endapo pesa ya mwezi mmoja inashindwa kufika kwa wakati, unawezaje kumwamini kiongozi wako ambaye yani ndo anawezaje akasimamia mambo makubwa zaidi ya hayo kama pesa ndogo tu inashindwa kuja kwa wakati? Kwa hiyo tunaomba pesa ifike kwa wakati.
Shohide Chazi, mwakilishi Ng'ong'ona Sekondari. Nishukuru kwanza kupata nafasi hii. Mimi mwakilishi kama mwakilishi sehemu ya kazi, moja kati ya tatizo ambalo limekuwa likisumbua wanachama ni asilimia 15 ambazo zilikuwa zirudi kwenye ngazi ya tawi. Kimekuwa ni kilio cha muda mrefu. Moja kati ya changamoto ambayo wanachama wanauliza kwa muda mrefu Chama kiko kwa ajili ya kutetea maslahi ya mwalimu. Inapotokea tena mwanachama ana mgogoro na chama chake, wanajaribu kujiuliza, je, chama kitapataje nguvu ya kuweza kutetea maslahi endapo chenyewe kama chama kina shida na kinashindwa kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo kikubwa ambacho wanachama wanakiomba ni hizi asilimia 15 zije kwa wakati, kwa sababu wanaamini kila mwezi mwanachama anakatwa na anastahili kupata ile stahiki yake. Na hizi fedha ndizo ambazo zinafanya chama kinakuwa na nguvu ngazi ya tawi. Kama tawi linashindwa kuendesha shughuli zake za chama, ni ngumu kwa chama kuwa na uhusiano mzuri kati ya chama, mwajiri pamoja na wanachama wake. Ni hilo tu.